80% ya dawa zote zinazoingia nchini zinatoka nje ya nchi. Na katika hiyo 80%, 60% ya dawa zinatoka India. Kwa hiyo sisi kama sekta ya afya tumerudi na mafanikio makubwa kupata mtu ambaye sasa atawekeza katika uzalishaji wa ndani wa dawa. Maana yake kubwa ni tatu. Kwanza, tutashusha gharama ya dawa kwa sababu tutapunguza zile logistic cost za usafiri, uhifadhi zitakuwa. Lakini la pili, dawa zitapatikana kwa wakati. Sasa hivi inatuchukua mpaka miezi 9 kupata dawa kutoka nje ya nchi, hususan baada ya mlipuko wa Uviko 19. Lakini saa nyingine pia dawa inatoka nje, mna rely regulatory authority ya nje. Tuna TMDA ambaye Tanzania katika Afrika amepewa level ya juu kabisa na WHO kwamba ni moja ya mamlaka za udhibiti wa dawa zinazoheshimika barani Afrika. Baada ya Misri tunafuatilia sisi. Kwa sasa TMDA ataweza sasa kuregulate uzalishaji wa ndani wa dawa. Kwa bei ya dawa itapungua, lakini na suala uliolileta tunalichukua kwamba wakati sasa umefika wa kuweka mamlaka. Na tumeanza, TMDA si yuko hapa DG, tumeanza, tumebadilisha kanuni angalau tu kwa sababu tumefanya mahesabu mpaka dawa inazalishwa mpaka inafika dukani kiasi gani. Kwa hiyo tumeshaweka kanuni. Unaanza lini Fimbo? Tunasubiri kanuni tumalize tu. Kwa hiyo tuko kwenye huo mchakato wa kusema dawa hii labda ya paraseta, uza utakavyouza, mwisho wake isizidi bei hii. Hilo tayari tunalifanyia kazi. Tunashukuru sana Ali Kashmiri kwa kurezi suala hili. Ni kweli kuna ongezeko la magonjwa yasiyo ya kuambukiza. 25% ya Watanzania sasa hivi wana shinikizo la juu la damu. Maana yake wanatakiwa kunywa dawa kila siku. Dawa ni gharama.